Kwa majina naitwa Karen Agustino Mahenge, ni mkazi hapa Mzogwali. Nina ushuhuda. Namshukuru Mungu.
Sio kwamba analia kwa huzuni, analia kwa nini? Halo. Haya, sasa kaza moyo binti yangu.
Namshukuru Mungu. Nilikuwa nahitaji, natafuta mtaji kufanya biashara, lakini nimepata kwa nguvu za uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Amen.
Yaani mpaka hapa nilipofikia ni neema za Mungu. Kwa maisha nilikuwa naishi mimi, ni Mungu tu anafanya.
Neema za Mungu. Alikuwa magumu sana.
Nilikuwa na maisha magumu.
Lakini saa hizi unaiona kuna
Naona nina mwanga mbele yangu.
mwanga.
Amen.
So pige makofi kama unafurahi. Na iwe kwako hivyo kwa jina la Yesu aliye hai. Yesu akufungulie njia kwa jina la Yesu. Uanze kuona mwanga kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Aha.
Nasali hapo. Nilikuwa sasa natoa sadaka, sasa sitoi. Nasema Mungu naomba unipe sadaka. Naomba unipe nitoe fungu.
Ndio.
Mungu kanitendea miujiza. Na biashara nimelipiwa na miezi 6 kwenye kodi.
Haleluya.
Namshukuru Mungu.
Amen. Okay. Basi. Kiufupi Mungu amemtendea. Sema amen. Ndio mtu unapoona anatoa machozi maana yake anakumbuka aliko toka. Ndio upige magoti nikubariki. Hata wewe ambaye una hali ngumu naye nisikia. Kuna mtu mmoja hapa ana hali ngumu. Usiogope, hiyo hali itakauka. Sawa? Itafutika hiyo hali ngumu. Mungu atakupa mafanikio. Ila la msingi uwe na moyo wa kung'ang'ania. Maana huyu yuko hapa toka mwezi wa pili, sijui wa kwanza wa pili, yupo mpaka leo. Amekuja kutendewa mwezi wa 8, si jambo dogo. Sio kama unakuja leo unataka iwe leo. Inaweza ikawa leo, ikawa kesho, kesho kutwa. La msingi ukae mbele za Mungu. Nyosha mikono yako juu.